أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمدا رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد إصلاح أن يجمعنا مع سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم في جنات firdausi wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa msikitini, basi siku za mwisho atukusanye hivi hivi peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tupo katika musimu wa kheri, tupo katika kuyaelekea masiku 10 ya Dhulhijja, layalin ashr, masiku ambayo hakikatan yameapiwa. Lakini masiku haya matukufu yana mnasaba mkubwa sana, kwa sababu katikati yake itaingilia ibada tukufu ya hija. Spana mkononi. Kwa hiyo kutokana na ibada ya hija lazima tuielezee kidogo safari ya Maka au mji mtukufu wa Haram. Ile kule mwisho inatosha Sheikh, na hii hizi hapa ungetuzimia hizi, la sivyo tutakuwa hatuwezi kuzungumza. Jazakallah khair. Siku hizi tuwe makini, kumezuka mafua makali na vifua, mpaka wengine nasema pengine korona. Sasa kama mimi kuliepuka ile muhali, kwa sababu ofisini kwangu napokea watu kutoka pande mbalimbali. Wiki iliyopita nilienda kwenye khutba ya Aljumaa. Katika wanahabari mmoja wao alikuwa na mafua makali sana, na mimi mtu akiwa na mafua hata ipo kule, basi nitayachukua. Basi nilivyorudi nikapata, nikajitibu. Nilipopona tu, kesho ofisini kwangu nikakutana na qari, msomaji, mughani, mwimba mashairi mazuri, uso kwa uso.
Nilimwona macho yake mekundu mno. Kanipigia chafya kali sana, cha yote imenienea. Nikasema hapa sijui itakuwaje. Basi nikapatwa na hali ile, mafua, kifua na homa. Basi nikajua yameisha. Jumatatu juzi msikiti niliofanya, imamu rafiki yangu kipenzi, kamwona ana mafua makali, tukaongea kwa karibu hivi, nikasema hapa nitachukua fungu, na nikachukua kweli. Lakini nashukuru na miezi mingi sana sikupata kuugua mafua wala homa. Sasa tokea jana nikagundua barakoa, na kifua changu mimi hakipoi kwa sababu bora kipasuke, lakini siwezi kuacha mihadhara kabisa, ila naongea kidogo kidogo niweke akiba ya Ijumaa. Maana Ijumaa sio soft soft laini kama hivi. Ijumaa hazitaki hivi, zitaka nguvu kidogo. Kwa hiyo mkipanda kwenye madaladala tafuteni barakoa, mafua ya sasa hivi makali sana. Sisi tunatengeneza dawa, na dawa zote hizi natengeneza mwenyewe na tunasumbuka. Je, wewe utengenezi dawa fikiri itakuwaje? Haya basi, Waislamu, kuna habari kubwa hapa katika somo la leo, na nipeni masikio kidogo inshallah. Wenzetu wataenda sehemu ya historia. Sehemu ya historia ni mji wa Maka. Sisi tukitoka huku tunachofuata ni ile historia na ile enzi, wala hatuwafuati Waarabu. Na inawezekana nyinyi mna dini kubwa kuliko wale walokuwepo pale, inawezekana. Na haimaanishi mtu akikaa Maka ndo mtu wa peponi, isipokuwa kuna fadhila. Na inawezekana nyie mnayekaa mbali huku ndo mnaona ile Maka ina thamani, lakini wakazi baadhi ya pale ile nchi hawaitaki hasa, kwa sababu inafanya kazi Qur'ani, hawaipendi. Isipokuwa tu maisha yake mazuri, wazao wa kule, wazao wa kule. Sasa Maka kwa kifupi ndo senta ya dunia, mambo yanavyoonyesha. Na hii dunia zamani, hii ardhi kabla haijakuwepo ilikuwa ni maji dunia nzima. Sasa Mwenyezi Mungu alipoamua kuumba mchanga, kakatokea kapovu pale Maka pale, kakaanza kuwa kagumu kama ngozi, kakawa kanakuwa mpaka ikawa ardhi au nchi, kaa inacheza cheza. Mwenyezi Mungu akaiwekea baadaye nini? Milima, waljibala autada. Lakini nyumba ya kwanza kujengwa duniani ni Maka pale. Una jina lake unaitwa Baitul Atiq. Zamani ulikuwa ukiitwa Bakka, afu ukaitwa tena Makka, lakini una jina jingine unaitwa Baitul Atiqi, maana ya nyumba kongwe. Na ukongwe wake, alikuja siku hizo Sayyidina Jibril alayhi salam, na alivyokuja akaweka ramani ya msikiti kama ule, Alafu miaka ya mbele Nabii Ibrahimu akaja kujenga. Kwa hiyo hata mzee Adam ashawahi kuja kufanya ibada ya hija pale. Alihiji mzee Adam, na usiku wakati anatoka kufanya ibada ya hija ndo usiku ambao alikuta watoto wake wameuana, Kabil na Habil. Akasikitika sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Baqara anasema, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna, kumbukeni tulivyoifanya hii nyumba ya Maka mathabatan linnas, ni sehemu ya kuswibu watu, ni sehemu ya kufikwa na watu. Hakuna sehemu duniani inapata ugeni kama hii sehemu ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja. Alafu haya maneno yaliongelewa toka enzi hizo Mtume yuko hai sallallahu alaihi wasallam, lakini zamani mpaka leo yanaendelea. Tulipojalia hii nyumba ni sehemu ya kufikwa na watu, na watu kweli wanafika pale dunia mzima, na kipindi chenyewe ndio hichi washaanza kumiminika. Mnaona kwenye mitandao kila taasisi inaanza kueleza mathabatan linnas, lakini wa amna ni sehemu yenye amani kubwa sana. Sehemu nyingine, wa hadha albaladi alamin, na huu mji wenye amani. Maka bwana, mkiona siku imeanza kushambuliwa kama hivi sasa mnavyoona makombora, ni katika ishara mbaya za Kiyama. Lakini Saudi Arabia ni baladin amin, ni mji wenye amani. Sasa kipindi kama hichi watu watafika pale, ndo muda wake. Lakini kuna tukio jingine limeingia kati, tukio la masiku 10 ya Dhulhijja. Haya masiku 10, nisikilizeni nikupeni siri yake, tusemeni inshallah. Kwanza kabisa katika Suratul Fajr Allah sema wal fajr, wal fajr, anaapa kwa wakati wa alfajiri. Nikupeni siri, kitu kikiapiwa Mwenyezi Mungu anaweza akaapa na chochote, lakini itakiwa uwe na macho ya ziada. Mwenyezi Mungu hapigii mfano tu kitu bure bure, kuna siri, na hiyo siri hiyo ukiwa na macho utafanikiwa kwayo. Usione tu tumeapiwa kwa alfajiri kwa sababu alfajiri ni kiumbe chake. Jaribu kudadavua na kutafakur, kwa nini imetajwa alfajiri? Kuna siri gani katika alfajiri? Huo ni baadhi ya rangi zimetajwa tu ndani ya Qur'ani. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi ma launuha qala innahu yaqul innaha baqaratun safraun faqi'. Watu wa Bani Israili wanamwambia Nabii Musa alayhi salam, Mola wako akatuamrishe tumchinje ng'ombe. Sasa ametuamrisha ng'ombe wa rangi gani? Akawaambia innaha baqaratun safraun, ng'ombe anaotakiwa kuchinjwa ni wa njano. Ni kweli bwana, rangi ya njano ni rangi ya kifalme, ni rangi inafichua maovu, ni rangi ukiitizama tu kwa macho inatibu nerves za ufahamu, ni rangi hata watoto itakiwa waiwatch sana, kwa sababu inaongeza talanta, malakatu, vile vipawa vyao. Njano ni hii, sawa? Fahamu vizuri eh? Hii tasbihi yangu ni njano, Na hiyo nyingine ni njano. Itakiwa mtu awe anatazama unjano. Siona hizi tiles njano, naona hii dawa yangu hii njano, na yule ng'ombe wa Bani Israeli wa njano. Angalia na school buses zote, yale magari ya shule ya watoto rangi gani, Sheikh? Sio Tanzania peke yake, dunia nzima. Dunia nzima gari ya watoto uweze ukafanya rangi nyeusi. Kuna rangi zingine zinaharibu fikra, kuna rangi zingine zinaamsha hasira, kama brown, kama kijivu, lakini rangi nyeupe zinaondosha hasira kama hizi. Ndio maana kule Maka kule siku hizi watu wote sharti rubega nyeupe, kwa sababu wapate kuvumiliana, wanatawaliwa na ile white. Kila kwenye mkusanyiko wa watu itakiwa rangi nyeupe itawale sana. Ndio maana hata mahotelini unakuta mashuka ni meupe, wala si mekundu wala ya bluu, maloji manini, rangi nyeupe. Sasa imetajwa ile rangi ya njano kule, na somo la rangi tushai kulihadithia. Sasa pia walfajr, unajua maana ya fajrun? Alfajiri kuna kitu baada ikipita kinatokea. Sawa jamanini, eh? Kuna kitu kinatokea. Asema rakatain qabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili tu zile kabla ya alfajiri usiziache, wallahi ni kubwa kuliko dunia na yalokuwemo. Kwa nini isiwe raka mbili kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri? Sio, mshanielewa? Na alasiri kuna kablia, magharibi, isha. Sasa hizi za kabla ya alfajiri zina nini? Tumeelewana eh? Alafu baada ya alfajiri ukisali unapata dhambi, ukilala unapata maradhi na ufukara. Twendeni taratibu taratibu, tanielewa tu. Qur'ani imejaa al-asrar, siri, na ukicheza vizuri na zile siri, shekhe, maisha mepesi kwako sana. Hatutaki kutaamal na Qur'an, tunasoma juu juu tu kudonyoa wal fajr wala yali ashri na hapa na asubuhi ndio ishakwisha, hata mawaidha yenyewe hatupati. Hii alfajiri kwa nini yapiwe? Alafu kuna layali na ashri, ha, masiku 10. Sasa hii 10 si imetosha? Kuna washafii walwatri, kuna namba shufa na witiri. Lazima kuna kitu hapa. So unajua kuna zile herufi za moto, herufi za maji, herufi za nani, ni bora kuliko dunia na yalokuwemo ndani yake. Lakini pia anayesali sala mbili alfajir na laasir, man salla albardain dakhala aljanna, ameingia peponi. Hizi sala mbili. Na ikaja hadithi nyingine, man taraka salatu al-asr batalat amaluhu, atakayeikosa sala ya al-asr matendo yake yote yamefeli, saumu, zaka, Uislamu wake umepotea kwa kuacha al-asr. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Bado haijatosha hadithi na aya, hafidhu ala salawat, lindeni sala, wa salati alwusta, alwusta na sala za kati na kati. Alwusta ni alfajiri pamoja na alasr. Hizi sala mbili takupa siri za hizi nyakati. Alafu hii alasri sinayo imeepiwa kule, wal asri imefanya kutajwa kabisa, Lakini mshai kuona wadhuhur wal maghribi wal isha? Hakuna. Lakini wal asr wal layalin ashr, wal asr, alafu nini? Suratul Asr. Na hapa kwa wakati wa al-asr, innal insana lafi khusr. Angalia pale pale ilivyopataja al-asr ikaeleza hasara, isipokuwa atakaorudi katika hii namba asr. Kuna nini katika wakati huu wa al-asr? Lakini pia kusisitiza, mufassiruna al-Qur'ani wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi isipokuwa na mambo makubwa makubwa. Sasa nikwambieni kitu kimoja, kuswali sala baada ya sala ya alfajiri ni dhambi kubwa, na kulala baada ya alfajiri ni hatari kwa maisha yako, na kulala baada ya asri haziruhusizo nyakati usiombe. Ndio maana Sheikh, hata kama umefanya dua vipi, ukilala baada ya asri au ukilala baada alfajiri, lazima uote mandoto mabaya mabaya, na ndoto za wakati ule hazina ukweli, zina mashaka, ila we kuumwa ni halali yako. Hizi nyakati mbaya hizi, kuna nini ndani yake? Baada ya alfajiri hairuhusiwi kuswali, si kuswali peke yake. Thalathatu awqat nuhiyina, nyakati tatu tumekataza as-salatu fihi, kuswali na kuzika pia. Na hizo nyakati tatu hizo ambazo hairuhusiwi kuswali wala kuzika ni huu wakati huu baada alfajiri na baada alasr na kabla ya dhuhur. Hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba mwenyewe na ina siri. Ukizijua zile siri utatembea vizuri. Unajua sisi hatujui mambo, saa nyingine ile sehemu inaposhukia mikosi ndio tunapoenda kuipokea. Kila siku wenzio wanapiga hatua 10 mbele, wewe unapiga hatua 20 kurudi nyuma. Unaona unazeeka, huna ulichokifanya maskini, kumbe unatembelea mikosi, hujanufaika. Na wakati tumepewa kitabu. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran, kuliani mwao wanataa mbili Waislamu, dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Wana dhikri Qur'ani na sunna, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanatembea katika kiza cha maisha, cha elimu, kiza cha imani. Kwa nini? Yaani mtu ana mijitaa inawaka, alafu anaingia kwenye makorongo haoni, zimemsaidia nini zile? Sasa basi, baada la asri au baada alfajiri imekatazwa kufanya ibada ya sala. Cha kwanza, ili tutofautiane na Mayahudi na Manasara, hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati umechukua nafasi, kwa sababu malaika huwa wana shifti. Malaika wana shifti, hawa wanaotuandikia kheri zetu, kukusanya taarifa za waja. Hapa tunapokaa hivi kuna malaika maalum, na wakiviona vilipo wanaitana halumu ila hajatikum, njoeni wote kwenye hitajio letu, haja yetu. Kisha wakija wanakaa na sisi hapa, wanakunjua mbavu zao, wanaanza kufanya nini? Kutufunika. Tunaanza kupata sakina, utulivu. Unajikuta saa nyingine unasahau hata madeni, sakina ile inashuka. Sasa hawa malaika si tumekaa hatujui, lakini wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako jamaa, yani watachukua ripoti zetu. Kakaa ustadhi pale, kifua kinamuuma, mara anaramba dawa, mara anakooa, na wengine wanamsikiliza. Wakiondoka watapeleka taarifa hizo, na Mwenyezi Mungu atawauliza huku anajua, kwani wanataka nini hawa? Anasema hao wanataka pepo. Kwani wameiona? Hawajaiona. Na wangeiona Basi ile pupa ingezidi ya kuitafuta pepo. Basi pale pale atasema waambie qumu maghfurun lakum. La kwanza kabisa waondoke ni shasamee madhambi yao. Waqad budila sayyatihimul hasanat, na yale mabaya yao nimeyafanya kuwa mema. Sasa cha kwanza, hawa malaika hawa wakiondoka, manake nyakati mbili ndio wana shift, ile kabla alfajiri na baada al-asr. Hizi nyakati ndio wana shift. Kwa hiyo hawa wakiondoka wanakuja kesho dhikri hizo, wakakuta unafanya uradi, wao wanajua uliendelea kwamba tulimuacha alfajiri ya jana yupo kwenye uradi tu, na tukaingia kesho asiri tumemkuta bado anafanya ibada. Kwa hiyo wanakudhania vizuri. Sasa jambo la kwanza kukatazwa ni nyakati ambazo washirikina walikuwa wakifanya ibada, tusifanane nao. Lakini jambo la pili, nakwambieni, Muislamu yoyote hatakiwi kutanguliwa na jua kabisa. Vijana, watoto wetu majumbani tuwaambie, inatakiwa ukiamka ulitangulie jua haraka sana. Jua likikutangulia tu, kama una cheo chako kitapotea. Firauni alikuwa anaamka mapema. Firauni alikuwa anaamka mapema sana. Watu wakamwambia Firauni, kameramani nakuudhi kidogo na kugeukia hivi nipate kuipa mgongo hiyo feni yenu hapa. Basi watu wakamwambia Firauni, wewe umekuwa, wakamwambia Firauni, unaamka mapema kama Musa bwana, na we ni tajiri. Jamani, kama mnataka kufanikiwa nisikilizeni, wallahi. Wewe unaamka mapema, tajiri mzima, unaamka kama Musa. Musa saa 10 yuko macho, anafanya nyiraji zake, subhanallah, alhamdulillah, wala ila. Asema sasa mimi nitafanyaje? Mimi ikishafika tu saa 10 usingizi sina, au lazima niamke nje. Akamwambia sasa sikiliza, mshauri wake Hamana, ili haya yasikukute haya, wewe chelewa kulala. Shamaliza isha hapa, fungua TikTok, cheka mpaka saa 8 za usiku, alafu naingia Insta kidogo, alafu kwenye magrupu ya WhatsApp na magrupu 10 kutumia muamala, alafu jibu miss call zote zile, utakuta mpaka saa 6 saa 7 bila sababu za msingi hujalala. Lakini pia kaangalie leo mpira Manchester na Arsenal wanacheza mpaka saa 9 9 huko alfajiri, uamki, unaamka kumekucha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuakhiru al-isha, akiichelewesha sala ya isha. Alafu akisha sali sala ya isha alikuwa pia akikasirika, walhadithu baadahu, watu kuanza kutia stori baada ya sala ya isha. Yani watu wakisaliisha tu, Mtume anataka wakalale. Na hata ukifika kule nyumbani sio muda wa mazungumzo. Hata mke wako ambia tuongee, ambia a, tufanye mazungumzo ya kikubwa afu kulala. Muislamu wa sawasawa saa 4 awe ameshalala zamani kabisa. Hata ikija hatari ya usiku ataweza kuisolve, so halali mchovu. Asilale, azime moto. Annaru aduwwun lakum fatfi'u nnara, moto ni adui wenu, zimeni moto. Msilale mkawa mmeuwasha moto. Zimeni moto, kila chanzo cha moto kizimeni. Tayari eh? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa Firauni akaanza kuwa anaamka saa 3, saa 2, kumekucha. Alipoanza kufanya mambo hayo, ndo ukaja ule muda wa kuangamizwa, akapotea.
Lakini alikuwa anaishi na siri za dunia. Miongoni mwa siri ni mtu kuamka kabla jua halijamtangulia. Mimi zamani nilicheza mashurati. Katika mashurati kuna kitu anakiita wushu. Wushu ni utamaduni lakini wa Kichina. Kuna somo wanaliita meditation, somo la hisia. Somo hili la hisia wanalivizia ule wakati wa mashetani. Jua limechomoza kadra rumhin, kiasi cha upinde, ndio itakiwa pale ukalikodolee jua lile macho, alafu kuna maneno unayasema, tasho kotozu ginsan tu konkawa kinyamagazawa. Unasema maneno maneno hivi ya Kichina, wanajua wenyewe watu wa michezo. Hii ni daraja ya mtu kufikia senpai, university ya makomfu. Sasa kishasema maneno kama yale, unaenda chini kama unasujudu, na saa nyingine unasujudu hasa. Wanasomea hisia na wanasomea hasadi ya macho. Najua hasadi ina mchango mkubwa na Ibilisi. Ndio unamkuta yule mtu anaitwa senpai akishaanza kuconfirm vitu vyake vya kimazoezi, basi yale macho yake yanakuwa mabaya sana. Anaweza akaitizama ile balbu na ikapasuka kabisa. Macho ni makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa kuhusu macho. Kwa elimu uliokuwa nayo au makuraishi hawakuwezi, lakini la yuzlikunaka biabsarihim, lakini wanaweza akakudondosha kwa macho. Lile tukio la kupasuka kwa mwezi, iqtarabatu saatu wanshaqa alqamar, ile siku ya lile tukio ili mwezi upasuke, Abu Jahal kwa sababu anajua macho yanatatiza, aliwaambia watu, msubirini Muhammad akiingia hapa uwanjani, muangalieni, usipepese jicho, muangalie kwa jicho la husda, alafu mzomeeni. Huo basi atashikwa na kitete, atadondoka. Zamani wakati naanza mihadhara nilikuwa mweupe kweli kweli, angalia CD za zamani, sawa eh? Lakini saa nyingine nikiamka naona weusi kidogo hivi, weusi kidogo hivi. Macho, media, dunia nzima inatizama. Inatizama. Lakini kipindi ndo tunaanza kazi ya dawa, hatujazoea vizuri. Unaenda msikitini watu wengi, umejiandaa kila kitu, lakini unakuta unatetemeka na uwezi sema tena, na unasahau kila kitu. Na nyie hapa mnaniona, mnanitizama, mmoja aanze kupita kule nyuma kule, atapita anavyotaka, lakini akija kukatiza tu hapa, hata ule mwendo wake una change. Anaomba Mungu apite afike salama, akili natizamwa, kwani wakutazama wanakung'ata. Macho yale mazito. Ndio maana zile conversation watu waliokuwepo kwa mfano kwenye mahadi za English course, mtu utamkuta mfano anazungumza vitu akaongea broken kidogo, watu wakacheka, ha, ha, ha. Hawamcheki yeye, wanacheka kile kitendo alichokosea. Unaona ndo anashindwa kabisa kwa sababu ya yale macho yale. Sasa yale macho walikuwa wakitafuta ule wakati wa mashetani. Unamkuta mtu akisomea macho akiwa usalama wa taifa, hayuko kama mimi na wewe. Akija kukupeleleza tu, akikutizama tu, ashakujua wewe ndio mhusika. Anakupiga maswali mawili tu, lakini anakuangalia, niambie unaitwa nani? Basi unajikuta unajitaja mwenyewe. Athari ya macho ile. Sasa senpai hata kuzimike umeme, akibloki tu aya, basi huku kweli ndo ngumi ilikuja. Kwa sababu tayari washaingiza vitu katika macho. Sasa wana wakati wao. Sasa huu wakati huu Muislamu alfajiri imeapiwa, hatakiwi kabisa kabisa kulala, alafu then Lile jua likamtangulia. Itakiwa wewe ulitangulie jua kabisa, usithubutu hata kidogo. Jua likikutangulia utarudi nyuma kila siku. Amka mapema kabisa. Ndio maana tumewekewa wakati wa kailula. Wakati wa kailula ni baada ya kuswali ishiraki zile, sawa eh? Saa 4 jua lishachanganya pale, Muislamu anaruhusiwa kulala saa 4 mpaka saa 5 mpaka saa 6. Ile inaitwa kailula. Kausingizi kale kanaitwa kailula. Waislamu ndo tunapolalaga mchana hapo, lakini marufuku kulala baada alfajiri, utakuwa maskini. Sasa huu wakati wa alfajiri, cha kwanza kabisa umeapiwa kwa sababu una mambo mengi kabisa, ndo dunia inapumua. Wasubhi idha tanafas, unajua usiku una mambo mengi ya hatari. Allah anasema min sharri ghasiqin idha waqaba, na usiku utakapoingia giza lake. Sasa ule usiku huwa ukiingia unaingia na shari zake pia nyingi sana, na usiku ndo mambo makubwa makubwa hufanyika usiku, hata wanga hata mabomu, hata vita huwa vinapiganwa usiku. Hivyo vita mnavyovisikia sijui Irani sio mchana, vita ni usiku tu. Hata wanyama hawa kina simba, ukiona kamwinda swala si mchana, hakuna habari ya mchana, hakuna mnyama anayewinda mchana. Hata nyoka wao safari zao ni usiku, sio mchana kabisa. Mchana hawautumii. Kwa hiyo binadamu wabaya, ubaya wao huwa wanaufanya usiku. Hakuna mwanga anayewanga mchana, hayupo. Na ule usiku kwa sababu una siri nyingi, ndo mtu anafanikiwa. Hata wale watembeaji wa safari, hasa zile safari kubwa kubwa za majini, za angani, za treni, huwa ni usiku. Safari nyingi za ndege ni usiku. Ukiona mchana ni short trip, ni sehemu fupi, umeenda hapo Zanzibar kidogo, na hiyo Zanzibar yenyewe haijaachiwa bado, mtaona mnaanza kuamka saa 11 upo reporting time. Si unaona hata safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa mchana kabisa, ilikuwa usiku. Na mambo mengi katika dini yote ni usiku usiku tu. Hata kile kikao walichokaa kule Isra ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo mambo huwa yanaenda usiku, si mchana. Ndio maana zile nchi zilizoendelea kubwa kubwa hazifanyi kazi mchana, huwa hufanya usiku, kama Saudi Arabia. Ndo hapa kile kipindi Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa, nilishai kuhudhuria kikao kimoja wafanya biashara, ilikuwa nafikiri Karimjee kule, wakao wanaomba Dar es Salaam biashara zifanyike nazo usiku usiku. Usiku na mambo mengi. Angalia Nabii Allah Yakubu anaitwa jina jingine Israeli kwa sababu alikuwa anapenda kusafiri usiku. Hata usiku wa leo kuamkia kesho, mimi nina jambo langu kila siku kama ya leo ndio siku muhimu ya kukesha sana sana, na hakuna ibada yoyote ya mchana ikashindia ibada ya usiku. Sasa huu usiku ndo watu washafanya ya ubaya kwa ubaya, ya wema kwa wema. Sasa ili usipigwe na kitu kizito, mashetani kwanza wamehangaika sana usiku. Sasa ile alfajiri usilale, ukilala pale utapatwa na maradhi. Watu washapata pawa usiku, wana silaha nzito. Kwa hiyo na wewe, kwa sababu binadamu huwa akilala vitu vingi vinajiachia mwilini. Ashaitani yabitu fi khaishumina, shetani analala katika mianzi yetu ya pua hii. Kwa hiyo wakati kama ule si wa kulala wewe, ni wakati wa hatari sana ule, lakini utakutia umaskini, usipate kitu, ukavunja nyota zako zote. So ni wakati mbaya. Hata ule utabiri wa Sayyidina Khidhiri na Dhul Karnaini mpaka kupatikana kwao duniani, ni wazazi wao waliifuatilia nyota ambayo ilikuja usiku, na mimba ya Dhul Karnain alayhi salam na Khidhiri alayhi salam, mimba zao zilitunga usiku. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa 12 za asubuhi. Kwa hiyo uchungu wa mama yake ulianza usiku, kwa sababu usiku ndo wenye siri nzito.
Na watu wakubwa wote mkiwafuatilia huwa wamezaliwa usiku, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri alivyoswali, na alfajiri yake ilikuwa giza, alivyoswali pia akafa. Angalia bwana mkubwa huyu, alizaliwa Jumatatu akafa Jumatatu, alizaliwa alfajiri na akafa alfajiri. Swallu ala nabii. Bado hamjaelewa tu. Wewe unaamka saa 4. Usiamke saa 4. Usiamke saa 4. Mi si mtu mkubwa, lakini na mimi nimezaliwa usiku fajiri kama Mtume Muhammad. Nitaulizia tu nilizaliwa lini. Anayezaliwa saa 2, nyakati za majeruhi hizi. Alfajiri. Wallahi na mtoto wangu mmoja uchungu wake ulianza wa mamake ulianza kumshika saa 10. Alizaliwa hapo hapo kwa mission hapo. Basi naweza nikasema pengine katika watoto wangu naona kama ana maarifa makubwa kichwani mwake. Akili yake ni kubwa kwa sababu tumezingatia ule usiku wenyewe aliopatikana. Sawa. Basi kupitia muktadha huu Muislamu, alfajiri imeapiwa ina mambo mengi, lakini usitanguliwe na jua. Hakikisha kwanza wewe ndo unalitangulia jua. Panga mambo yako mengi. Hata ukimuona mfanyakazi wako anachelewa kazini saa 1, basi huyu baada ya alfajiri hulala au hasali kabisa alfajiri. Hilo la kwanza. Walayalin ashri, walayalin ashri, na kuna hizi siku 10 zimeapiwa. Kuna siku 10 zimeapiwa. Lakini kabla sijakupa faida hii, naomba nikupe faida ya wazi Washafii walwatr. Nataka nikuoneshe tu siri za Qur'ani Na namba shufa. Shufa ni hesabu inayogawanyika kwa 2. Kwa hiyo itakuwa 2, 4, 6, 10 ndio shufa. Walwitri, witri ni namba haigawanyiki. 1, sawa 1, 3, 5. Umeona? Shekhe jina Sheikh Ali Ali. Sheikh Ali. Huyu anaitwa Sheikh Faidh. Angalia Sheikh Ali. Huyu anaitwa Sheikh Ali, huyu anaitwa Sheikh Faidh. Ni kugundua siri tu. Sasa huyu Sheikh Ali huyu na Sheikh Faidh, mambo ya ghaibu sisi binadamu hatujui Ile ghaibu ziko hizi mbili. Kuna muqayyadun, ile Mwenyezi Mungu kaificha, na kuna ile mutlaqun. Mambo madogo madogo tunaweza tukayajua kama utabiri wa hali ya hewa lakini tukajua mimba itazaliwa lini, ya miezi mingapi, tukifanyiwa ultrasound. Hizi ni elimu Wakiwa nazo wasiokuwa Waislamu na madokta tunaona sawa, lakini wakiwa nazo mashehe ni tabu. Sasa bila kuingia huko, namba kama hizi shufa na witri unaweza tu ukajua lako jepesi tu kikawaida kabisa. Hapa imetangulia shufa na witiri, na kikawaida Qur'ani ikitaja mambo haya mawili na kuendelea, basi kile kilichoanza mwanzo kipe jina la ushindi, kwamba hichi kina power kuliko kinachofuatia. Sasa hapa namba 2 au shufa ina nguvu kuliko witiri. Mimi nitaka nijue tu huyu Sheikh Ali huyu na huyu Sheikh Faidh. Sitaki kujua mambo mengi, sitaki kujua mwanga nani, asokuwa mwanga nani, mwenye hela nani. Nataka nijue tu nani mkubwa kwa umri wake basi. Kirahisi tu, kirahisi tu. Sasa Mwenyezi Mungu ameziapia hesabu litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na hesabu. Na hesabu ndo zimeapiwa hapa, na ndo hizo namba zile wanaita nini, Kuna magazi juto na aljebra, si ndio? Hesabu za aljebra. Mwanachuoni kutoka Masri ndo aligundua zile, ndo wamegundua mambo makubwa Waislamu. Sasa mfano kama hii shufa na witiri, naangalia tu mfano tarehe ngapi leo? Leo tarehe 13, tamam. Nachukua alfabeti tu za Kiswahili, maana ningechukua za Kiarabu itakuwa tabu. A B C D mpaka Z. Naandika Ali, naandika Faidh. Kati ya majina mawili haya katikati naweka tarehe ya leo, tarehe 23. Tarehe 23. Haya sasa, ikiwa leo ni tarehe 23, ile tarehe 23 pale A B C D. Tumeelewana vizuri? Leo si tarehe 23, A B C D. Nataka kujua tu Sheikh Ali mkubwa au Sheikh Faidh mdogo, sawa? A B C D. Sasa Sheikh Ali namba yake na jina yake inaanzia na A. Tukihesabu A B C tatu mpaka mwisho, A inaonekana ni moja, eh? B ni mbili. Sasa naichukua ile namba moja alafu najumlisha na tarehe ya leo. Tumeelewana vizuri? Nikijumlisha na tarehe ya leo, tarehe ya leo si 23. Kwa hiyo 23 jumlisha moja inakuwa ngapi? 24 ni shufa ni witiri? Si inagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo Shafi ndo kubwa hapa, sio? Kwa hiyo hapa kabla sijamchambua huyu Faidh, huyu bwana namba yake ni mkubwa huyu. Umeelewa vizuri? A B C A B C D E F. Sawa, 2 4. Hii F. F ni namba 8, si ndio hivyo eh? Kuanzia A B C D E F. Hii ni namba 8, sawa? Kwa hiyo huyu bwana Faizi huyu atakuwa ni namba 8. Tumeelewana vizuri? Kama ni namba 8 tunajumlisha na tarehe ya leo. 23 jumlisha 8 ngapi? 10? Yaani 23 ni tarehe ya leo. Jumlisha namba 8. Leo ni tarehe? Sawa, 13 haina shida. 13 jumlisha 8 inakuwa 21. Haya, 13 jumlisha 1. Haya, witiri nani, shufa nani? Hebu semeni. Au nimekuacheni mbali? Ina maana huyu hapa bwana amepata, tumesema 8 na 13 ngapi? 21. 21 ni witiri, sio? Lakini huyu bwana 1 na 13 tumepata ngapi? 14. Huyu ni shufa, si ndio? Na tukasema shufa si ndio mshindi? Kwa hiyo hapa nimepata jibu, kumbe huyu kiumri ni mkubwa kuliko nani? Wa Shafi'i. Aya, kuna shirki iko wapi hapa? Si hesabu tu hizi. Siri za Qur'ani ni siri za Al-Qur'ani Al-Karim. Basi sio hivyo tu, na mambo mengi tu. Na mambo mengi tu. Wenyewe wasema man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na nyiradi zake na elimu zake, akitembea katika maisha ya watu ni sawa na mnyama nyani tu. Sasa unyani akitaimiwa atoki tena, chezewa ovyo na wachawi bure bure kabisa. Anaenda mbio kutaraza sehemu, kumbe huo mshati alouvaa una nuksi rangi yake, unakuta mtu ana bounce. Elimu tu hizi. Sasa tunakuja sehemu nyingine, walayali na ashir, tunarudi pale baada ya kujua siri ya alfajiri, na kuna siri zaidi tumetaja tu juu juu kidogo, na namba 2 na namba 3 tumetaja hivyo hivyo juu juu. Tuje walayalin ashri. Layalin ashri ni masiku 10 ya Dhulhijja. Ibn Kathiri anasema. Sasa hizi siku 10 hizi mabwana zimeapiwa hizi ndani ya Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min ayamin amalu salihat ahabbu ila Allah, anasema hakuna siku yoyote ambayo ile amali njema utakaoifanya kama ni tasbihi, Kama ni saumu, kama ni sadaka, kama ni dua, Mwenyezi Mungu anaipenda kipindi hicho kama itakaotendwa ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mpaka mwingine asema hata aljihad, unataka useme hata mtu akifanya jihadi inashindwa na siku hizi? Asema wala aljihad, hata hiyo jihadi yenyewe inashindwa, kwa sababu haya masiku 10 yote haya wale manabii waliopita kila siku moja ilikuwa ina jambo. Katika masiku 10 haya kuna siku ndo Nabii Allahi Yunus ilikubalika dua yake ya kutoka katika chumbo la chewa. Pale kuna siri katika dua yake ile, na dhikri yake ni maneno makubwa sana tena mazito. Lakini pia katika siku 10 hizi ipo siku Nabii Allah Ibrahim alitupwa katika moto akaokolewa. Lakini katika masiku haya kuna siku Nabii Allah Musa alisoma dua yake, Allah akamvusha katika maji, na hata Nabii Ibrahimu alisoma dua yake akaokolewa. Nabii Isa ana lake, Nabii Yunus ana lake, Nabii Yahya, karibia manabii wote katika hizi siku 10 hizi. Kwa hiyo hizi siku 10 hizi zinashinda mpaka yale masiku ya Ramadhani. Sasa haya masiku 10 haya, Allahu Akbar, Muislamu, haya ndio masiku ya kujipinda kwanza na kila kheri. Lakini nikwambie, fanya kheri zote, lakini kitu kikubwa zaidi ni dua. Yaani mtu akiamulia haya masiku 10 akayaacha usanii ule, akajifunga kibebe, hata mke ukamtenga, ukajizuia dhambi, ukapigana na haya masiku, ukaomba dua, shekhe, ni siku 10 hizi, lakini unaweza ukabadilisha mfumo wa maisha yako yote, na ukawa wewe kila kipindi cha siku 10 ni kipindi chako cha kugema maisha yako. Yaani kila jambo ambalo linafungua hali. Mimi kuna mambo 5 au 6 nimeyagundua tu mwenyewe nilivyoyatafakari, nikasema kila anayefanya haya mambo Mwenyezi Mungu humkunjulia mikono yake na riziki yake inaenda kwa wasaa. Na mimi nashukuru kazi zangu ndo hizi hizi za dini, sina kazi zingine, hizi hizi za dini. Lakini wallahi nawashinda hata wale ambao mashallah wanafanya kazi ngumu za maana kabisa. Sina kazi ya maana, lakini miongoni mwa watu wanaokuwa na riziki nyepesi sana, basi mimi namba 1. Na ukisema riziki sio kula tu, sio kula peke yake. Riziki bwana, mke, mchumba, watoto, majumba, usafiri, hii ndio riziki. Siha njema, hiyo ndio riziki. Ukiona unakula unachokitaka sio unachokipata, una riziki ya wasaa. Ukiona unavaa unachokitaka sio unachokipata, umekunjuliwa. Ukiona unaumwa unajitibisha popote unapotaka, umekunjuliwa. Ukiona nyumba unaoishi unaipenda kabisa, wala hutaki kwenda kwenye nyumba nyingine, umekunjuliwa. Umekunjuliwa. Ukiona mume uliokuwa naye au mke uliokuwa naye, yani umeridhika, hutingishiki na wala huna tamaa iliyopitiliza, wala hutaki kumkosa, umekunjuliwa. Umekunjuliwa. Lakini pia ukiona pesa zinakuja na wala huna haja nazo sana, lakini zinakuja tu, basi ujue umekunjuliwa. Na tunachoomba sisi ni riziki ya wasaa tu, na ile riziki ikija tuikanyage, isitushughulishe. Sasa kuna mambo matano huwa nayafanya ya wasaa, kwa sababu kila alofanya moja tu nimeona amefanikiwa sana. Jambo la kwanza, it'amu at-ta'am, at'im ja'ian, kulisha watu. Chakula kinashinda pesa kama hamjui, kinashinda pesa. Hivi sasa hapa ikiadhiniwa saa 2, Alafu mhadhara uendelee, aje shekhe mwingine asema inshallah tutaendelea mpaka saa 4 na tukimaliza kutakuwa na baraka ya chakula. Hawaondoki watu shekhe, tena watazidi. Ndo maana kila kwenye shughuli ili watu wajae huambiwa chakula kipo. Kuna shekhe mmoja katika wanaojitahidi kwa kheri sana, Muharram Mziwanda, akitangaza hafla yake ya Maulid anatueleza kabisa kuna ngamia kadhaa watachinjwa, kuku mia kadhaa watachinjwa, ng'ombe na mbuzi. Basi kwa kusema vile, hadhara yake inajaza, ni katika hadhara zinazojaza Dar es Salaam kuliko hadhara karibia zote, kuliko zile hadhara ambazo watu hawajatangaza tunaenda kula nini. Kwa hiyo kuna mwingine kilichompeleka ni wale kuku wa kienyeji tu, kuna chakula shekhe. Lakini watu wakisikia rais katualika Ikulu kwenda kufuturu, Mtu akishasikia tu Ikulu tena kwenda kufuturu. Siku moja nilicheka sana katika kuperuzi, nilimwona msanii mmoja anaitwa Masanja, Masanja Mkandamizaji. Nilimwona msanii kama yule, walialikwa wasanii Ikulu kipindi cha Rais Magufuli. Wakati wamealikwa pale, naona wasanii bila shaka walimteua awe mzungumzaji wao. Sasa wale ni watu wa kuchekesha, aliyasema maneno ya kuchekesha, lakini alitaja chakula. Alikuwa akimwambia Mheshimiwa Rais, tunashukuru sisi wasanii kualikwa sehemu kama hii Ikulu, kwa sababu ni mara ya kwanza hatujai kualikwa, so tunaonekana hatuna maana. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Rais, isiishie leo, watu wakacheka sana, tuwe tunaitwa huku. Na hususan nilivyosikia mwaliko wa Ikulu ni wa asubuhi, basi mimi sijanywa hata chai. Najua huku kuna supu tutakuja kunywa huku. Basi watu walifurahi sana maneno yake yale. Chakula kinabariki. Nabii Ibrahim alayhi salam amepata cheo kikubwa, anaitwa Khalilur Rahman. Anasema li ta'amihi ta'am. Mwenyezi Mungu alitaja ufukara, watu wakalalamika wakasema fayaqulu rabbi ahanan. Katika hii Suratul Fajr nafikiri anasema Mola wangu, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Binadamu husema Mungu mimi ananinyongesha, ananidhalilisha, baada ya kumtia umaskini, baada ya kukosa pesa. Allah asema kalla, mimi sikutesi, unajitesa mwenyewe, lakini kilichokufikisheni hapo, bal la tukrimuna liyatima. Cha kwanza hamwakirimu wafiwa, mayatima, lakini point wala tahadhuna ala taami lmiskin, wala hamzihimizi nafsi zenu kuwapa chakula maskini. Kwa hiyo kumbe ufukara unakuja kwa sababu ya kutokulisha. Historia inasema hutuba ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Madina, maneno ya kwanza hutuba yake aliwaambia Waislamu, ayuha nnas, watu, ifshu salam, muwe mna tabia ya kusalimianeni, salimiane, wa at'imu ta'am, alafu mulishane chakula, wasallu bin lail wannasu niyam, alafu muwe mnasali usiku watu wakiwa wamelala. Angalia, ameutaja ule ule usiku siri zake, tadkhulu jannata bisalam, basi mtaona mtaingia peponi kwa amani. Yani hutuba ya kwanza Mtume kaingiza na chakula ndani yake. Mfalme Najash amepata utukufu mkubwa, wanasema kazi yake ya ufalme alikuwa kuwalisha watu chakula. Sasa mimi jambo hili nililiona jinsi tulivyohimizwa, eti mtu shekhe Ramadhani, yani mtu anampa mtu tende tu kile kifungua kinywa au kijiandazi, Eti anaitwa amemfuturisha aliofunga, hata hajashiba anaandikiwa saumu yake. Angalieni kukulisha, jambo kubwa sana hili. Sasa jambo hili nashikana nalo. Jambo la pili ninaloshikana nalo ambalo nimeligundua lina siri, haya mambo ya kuchinja chinja haya sio ushirikina kuchinja. Mtume gani hajachinja? Nabii Ibrahimu kuchinja kumezidi mpaka tumachi akataka kuchinja mpaka mtu. Ila kuchinja hili. La tatu linalofungua mambo kwa wepesi kabisa ni hiyo kusimama usiku. Ilikuwa kusimama usiku kwa mtume kwake ilikuwa ni faradhi, yani ili jambo ni faradhi ya lazima kwake. Ila tatu. La nne ambalo nimeliona hili linaleta riziki na kila aloshikamana nalo kabarikiwa sana, ni anayeshika ndugu zake. Maana ile la kushika ndugu ngumu, watu huishi kwa kugombana gombana sana. Basi mtu mwenye tabia ya kushika kizazi na ndugu na jamaa, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, ami zake, haachi familia, hawafanyi ndugu zake ni maadui. Basi mara nyingi watu waliofanya hivi wamepata umri mrefu, wameepukana na maradhi na wamebarikiwa sana. Hili la tano, mtu ambaye anasaidia katika kazi zako, jitahidi uwe na huduma ya jamii. Muda umesogea sana, inshallah tupateni adhana. Naona muadhini haji, pateni adhana tutaendelea. Umeona kulisha, kuchinja mnyama, kushika ndugu, kusimama usiku, kusaidia watu, lakini na kufanya kazi ya da'wa. Yani haya yanahitaji intishara, nashri, uambukizie wengine, na ile la dawa ndo wanasema konki kabisa. Sasa haya mambo binafsi mimi nayatekeleza. Jengine nitakausahau yatakuwa sita sasa. Kumsalia kwa wingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ndo kabisa kumsalia kwa wingi sana sana. Haya mambo sita mtu akiyafanya haya lazima apate maisha ya wasa, na watu lazima wamtafasiri katika njia, hawapati hata majawabu. Mtu anayefanya haya hatoishi kwa madeni wala kwa hofu, wake hawatomshinda na mambo mengi. Sasa haya mambo zile siku za kawaida yanaleta kheri namna kama hii. Sasa hizi siku 10 hizi zikiingia tu, shekhe afanye kuliko siku za kawaida. Angalia Ramadhani tulijitahidi, Ramadhani tulijitahidi sana, lakini siku za Ramadhani hazioni ndani kwa masiku haya. Sasa nitakupa siri, watu wengi wanaghafilika nayo, na saa nyingine hata yanaingia na mtu hajui, yeye anazingatia ile siku moja tu ya Arafa. Sasa mimi nitakupa siri. Siri ya kwanza nitakayokupa ili haya masiku uweze kuyatendea haki, na mimi nayatiliania haya safari hii kuliko mara zote, ili uyatendee haki haya, usiyaone ya kawaida, ujipe miko kama walivyokuwa ndani ya Ramadhani na zaidi ya hivyo. Nikupe siri. Siri yake shekhe, jitahidi hata siku moja usiache kufunga saumu. Yani jitahidi, kwa sababu as-saumu hiya alwikaya, huwa alwikaya au wijaa. Saumu siku zote ni kinga. Ukifunga tu njaa au nafsi ikianza kupata njaa, basi moyo unalainika. Saumu ni tiba ya kuulainisha moyo, yale ghariza, yale matamanio ya ovyo ovyo unakuta huyataki wala huna hamu nayo. Yaani ukifunga mwenye tu hutaki kumtizama mwanamke, unaona ananiharibia ibada zangu, kanaingia kaucha Mungu.
Ukifunga matamanio ya ovyo ovyo pia yanakuondoka, uvivu wa ibada unaondoka. Yaani unajikuta automatical unasikia hamu tu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Ibada ni nyingi katika hizi siku, lakini wewe nakuambia ili haya uyafanye kwa uwepesi, shekhe, hizi siku funga mwanzo mpaka mwisho. Na hakuna anayekukataza kufunga, kwa sababu kufunga ni miongoni mwa matendo ya kheri. Kwa hiyo jitahidi sana kufunga hizi siku. Ukifunga hizi siku, hayo mambo sita nilokuambia yafanye. Sasa tupeane siri tumalize mambo, japo vifua vyenyewe haviruhusu. Siku ya kwanza ambayo utaamka na saumu, amka saa 9. Hiyo inaitwa alfajiri ya kweli, inaitwa thuluthi ya mwisho. Thuluthi usiku unagawanyika mara tatu. Thuluthi ya mwisho kuanzia saa 9. Mswalie Mtume mara 1000 au mara 2000. Alafu swali sala ya maombi, salatul haja. Halafu usilale mpaka jua lichomoze. Likichomoza jua, swali sala ya ishraqi rakaa 4, rakaa 2 tu salamu, ongeza 2. Alafu pale unaweza ukajipumzisha. Ukiamka jitahidi kwa siku watende jambo la kheri. Sasa wale ndugu zako wa zamani hamjaasiliana siku nyingi, bwana upo kwa shilingi 15,000 hapo nimekuingizia, atafurahi kweli kweli. Yule ambaye hujawahi kumkumbuka, fanya hivyo. Halafu hilo la pili. La tatu, hizi siku zote hizi jitahidi ulishe maskini au watu wa kawaida. Yaani kama itawezekana, chakula cha asubuhi waje wale watu kwako, chakula cha mchana wale, na chakula cha usiku wale kwako. Lakini la nne, jitahidi kila siku ambao umefunga usiku wake kusimama kiamu lazima. Lakini la tano, katika hizi siku zote hizi usikose kuchinja. Tunazo simu za 300,000, 400,000, kuchinja hatushindwi mabwana. Jitahidi sana, jitahidi sana. Wewe tufanye kichinjo. Tulisema mambo yapo sita. La sita, fanya kama mimi, sio lazima mimbari. Isipite siku sharti ufanye dawa. Lingania hata watu 10. Walinganie haya ya mambo ya masiku 10 na mambo mengine. Walinganie watu kuswali, walinganie watu kupendana, walinganie watu kheri. Usimpite mtu anakojoa njiani, mwambie hapa kuna laana za Mwenyezi Mungu zimesemwa na Mtume, kukojoa sehemu kama hizi makosa. Tumia njia ya hekima na busara. Fanya vitu kama hivi, toa sadaka kwa wingi na mengine ya ziada. Hizi ibada kubwa kubwa fanya, na mengine unaona ya kheri. Kuwa na toa kubwa juu ya wazazi wako na heshima. Alafu kama una jambo liweke mbele kila siku, litaje. Mwenyezi Mungu anapenda umng'ang'anie katika jambo. Mungu, nayafanya haya, ile ndoa yangu ipitishe basi, na huyo mke mwenyewe awe sahali. Yaani shikilia hapo hapo mpaka wanasema kieleweke. Mwenyezi Mungu, nitapanga mpaka lini? Kodi yenyewe inanisumbua na hapa ishaisha, nadaiwa. Mke ananisumbua, lini nitaacha kusumbuliwa na mke? Zidisha. Hasa ile saumu ikiwa imeshika kali, omba. Basi tukiyafanya haya tutapata faida ya haya masiku. Ilikuwa tuseme mengi, lakini tunasema huko tunajisikilizia, lakini kwa Mungu ni makubwa pia tulioyasema. Inshallah kesho tutakuwa Masjid Bilali kwa Gude, afya zikiwa sawia, tutazungumza kwa fasaha zaidi. Ni kushukuruni kwa hudhuri yenu wa husni istimaikum. Niseme wajazakumullahu khair ahsana aljaza wajazani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.